Siwezi sema kama muda wa kujiandaa ni mkubwa sana juu tumekuwa na mechi Jumanne, safari kurudi, lakini tumewekeza sana kwenye recovery ya wachezaji, wapumzike, mazoezi mepesi mepesi. Tunajua tunaenda kukutana na opponent mwenyewe iko tough. Tunajua ugumu wa mechi ya kesho, lakini na sisi tumejiandaa vizuri kiakili, physically, tactically kwa kukabiliana na Mbeya City. Tunajua hata tusiangalie hizi mechi za hapa karibuni penyewe, ni kweli Mbeya City wamefanya vizuri. Hata mechi mwaka jana katika uwanja wa Mkapa tumetoka suluhu na Mbeya City. Sasa tunajua kama ni watu wenye wanatupatiaga challenge nzuri na kubwa, lakini kesho tuna imani kama performance ya kwetu itakuwa nzuri, juu tutafute hizo pointi tatu za kesho. Ni kweli kuna wachezaji wamekosekana juu ya reasons mbalimbali tofauti, lakini pia kesho panapaswa kuwa mabadiliko juu leo tuko tarehe 25, naweza sema kama tokea tarehe 1 mpaka leo 25 tumeshacheza michezo misaba. Ni kusema ni michezo mingi sana. Hakuna mtu anaweza kahimili kucheza hiyo michezo yote dakika 90. Sasa kwa hiyo tunapashwa kufanya mabadiliko, lakini mabadiliko yenyewe hataadhiri balance ya timu. Lakini pia kuna wachezaji wenye wamerudi kutoka kwenye majukumu ya timu za taifa kama Aziz Ki na Djigui Diarra. Pia Yannick Bangala amerudi kutoka kwenye suspension yenye ilikuwa imemweka nje kwenye mechi inaisha ya Dodoma Jiji. Lakini pia kutakuwa mchezaji kesho na yeye atakosekana juu ya kadi tatu za njano. Atakuwa suspended ni Faisal Salum. Ni timu yenye ukiangalia mwaka jana huu mwaka hata wamebadili mwalimu, ni timu inacheza sana sana direct football, tumia wa striker wawili Tariq Seif na Sabilo. Mwaka jana alikuwa na Paul Nonga na yeye na kiwango kizuri. Ni timu iko aggressive, ni timu iko physical. Kila kwenye uwanja wako kwenye kila aina ya battles. Sasa na ni timu pia ina tofauti na timu zingine inaweza ikacheza dakika 90 kwa ile ile intensity. Kuna wengine wanacheza dakika 60, 70 wanaanza kushuka, unapata unakutana dakika 20, 25 za mwisho uko vizuri. Lakini Mbeya City ni timu yenye ukiangalia physicality ya kwao na endurance inaenda mpaka mwisho wa mchezo. Sasa kwa hiyo tunaamini kama kesho itakuwa mechi ngumu, mechi nzuri, lakini tuna imani ya chenye tumeandaa kitafanya kazi kesho. Gisi tumekuwa tunazungumza kuhusu hilo swala, kitu kikubwa ni kwenda kwenye kila mchezo unaupatia umuhimu wayo. Kila mchezo unaupatia umuhimu wayo. It doesn't matter kucheza na Azam, kucheza na Singida, kucheza na Dodoma, kucheza na Simba, kucheza na Ihefu. Kila mchezo uingie na commitment kubwa. Kila mchezo uandaliwe kwa hali ya juu. Kila mchezo umheshimu mwenye mnaenda kucheza naye paka pale dakika 90 zinakamilika. Na kitu kikubwa ni yale maandalizi ya mbele ya mchezo. Wachezaji wakaona kama yale maandalizi magumu unafanya siku ya kwenda kucheza na timu inaitwa kama ni kubwa, wayaone pia na hata kwenye timu inaitwa kama haiko vizuri kwenye ligi. Wakaona consistency wakati wa maandalizi, ni wajue pia kama hii ni Young Africans, ni timu kubwa yenye inahitaji matokeo kila siku. Na hiyo pia wanajua kama naweza sema kama mwezi mmoja umepita hapa, wakati matokeo yalikuwa hapatikani, wakati wa Champions League, Club Africain mechi ya kwanza, Nini, wanajua pressure yenye inakuja pale. Sasa ndio maana kila mtu penye iko anapaswa kufanya nguvu yake yote kwa kusema tujiandae vizuri katika kila mchezo. Asante sana kutukumbusha hiyo juu hiyo kabisa ni kitu chenye hatujawahi kuongea kuhusu hiyo record. Ni kweli ni record nzuri. Record inaleta heshima kwa klabu, inaleta heshima kwa klabu, inaleta heshima kwa mashabiki, lakini kitu kikubwa ni kuandaa mechi ya kesho, kutafuta zile pointi tatu, tukaona kama wenzetu kuna gisi wamefanya hizo mechi, hizo pointi tatu zinaweza zikatusaidia kiasi gani kufanya step ya kwenda mbele na kujitofautisha na wale wenye wako nyuma yetu. Hicho ndio kitu kikubwa kinapaswa kuwa na kiko akilini kwetu. Tutumie maybe wakati wa kesho kufanya ile step yenye tunaamini kama kiasi inaweza ikachangia kusogea mbele kuliko wenzetu. Kitu watategemea, wategemee kuona Yanga yenye wanaona kila siku, watu wenye wana njaa ya matokeo, watu wenye wanacheza kwa kutafuta matokeo na kwa malengo makubwa, na pia wajue kama pale kila mtu atatoa jasho yake ya mwisho kwa kusema klabu ifanikiwe katika hiyo mechi ya kesho.